What's up YouTube, karibu sana kwenye chaneli yetu. Sasa kama umesimama, naomba ukakae, tafuta sehemu ukae, kwa sababu hii video leo ni moto. Yaani nataka nikakufundishe mbinu tano ambazo zitakufanya kuwa mwanaume ambaye ni powerful, mwanaume ambaye ni dangerous, yani hatari. Na kama wanawake walikuwa wakubali, sasa hii ndio video ya wewe kujifunza ni namna gani kuwa dangerous. Yani kuna a lot of misconception kuhusu mwanaume ambaye ni hatari na mwenye nguvu. Sasa hii video inaenda kukupa skills tano ambazo hizo skills ukiweza kujifunza na ukazimaster na ukazijua vizuri kwa undani, zitabadilisha sana maisha yako ya dating na zitakufanya kuwa mwanaume of course hatari. Sasa hit the like button, subscribe, share na wana, na pia kumbuka kubonyeza kengele ili video nzuri na za moto kama hizi zikiwa zinatoka uwe wa kwanza almost kupata. Let's go. Okay, sasa skill number one ambayo inabidi ujifunze tuiite detachment. Sasa siwezi nikakwambia maana yake kwa Kiswahili, lakini maelezo yake ni hivi. Mimi ili niwe na uwezo wa kumjudge mwanaume, nikasema yes, huyu ni mwanaume ambaye ni hatari na ni powerful, mwenye nguvu, kuna vitu naangalia muda wake anaotumia wapi, attention yake amempa nani au amempa kwenye vitu gani, alafu na mwisho kabisa ni kwamba nguvu zake au resources zake ameziwekeza wapi. Sasa ili uwe mwanaume ambaye ni powerful and dangerous, ndio inabidi ujifunze detachment au ujifunze ku cut off au kuondoa nguvu zako, muda wako na attention yako kwenye vile vitu ambavyo havikusaidii ku move forward, ndio. Kama wewe ni aina ya mwanaume ambaye nguvu zako, muda wako na attention yako vyote umeviwekeza kwa mwanamke, we ni hauna thamani. Na actually kwangu mimi ni kwamba hauna thamani na pia hauna nguvu, kwa sababu mwanaume kitu ambacho inabidi kiwe na muda wako mwingi, kile muda wako mwingi, kile nguvu zako nyingi, kile fedha zako nyingi, ni mipango yako, ni malengo yako, ni kumove forward, si ndivyo? Sasa kuna aina fulani ya wanaume ambao walishakutana na piskali au probably ndo mara yao kwanza kudate piskali au waga wananunua piskali, si ndivyo? Sasa kwa sababu ameshawekeza muda wake mwingi, ameshawekeza nguvu zake nyingi na ameshampa attention yake nyingi, anapata ule ugumu wa kuondoka na kumwacha mwanamke ambaye in reality hamsaidii chochote, in reality hamuongezei chochote, si ndivyo? Sasa ili uwe mwanaume ambaye ni powerful, ili uwe mwanaume ambaye ni dangerous, inabidi ujifunze kuwekeza nguvu zako, muda wako na attention yako kwenye vile vitu ambavyo vinakusaidia ku move forward, kwenye vile vitu ambavyo vinakusaidia kusonga mbele, kwa sababu amini kwamba, niamini mimi nikikwambia, ukiwa ni aina ya mwanaume ambaye una uwezo wa kuondoa attention yako, nguvu zako na resource zako kwa yule mwanamke au kwenye vitu ambavyo havikusaidii, yani utakuwa powerful, utakuwa dangerous, wanawake watakuheshimu na probably utakupenda kwa sababu wewe ni aina ya mwanaume ambaye hautolerate bullshit, haung'ang'anii kung'ang'ana na vitu ambavyo havikusaidii. Unadondosha uzito ambao haukusaidii, unabeba ule uzito ambao unakusaidia kusonga mbele. Na ukiwa unasonga mbele, trust me, wanawake wana notice, wanakuangalia, wanasema yes, hii ndo aina ya mwanaume ambaye nataka kuwa naye, kwa sababu guess what, ni mwanaume ambaye hanihitaji mimi actually. Nikicheza cheza tu, nikionyesha kwamba sieleweki, ana move forward, ana move on. Unakuwa powerful pale ambako mwanamke anajua kwamba una willingness ya kumpoteza, uko tayari kumpoteza. Yani akishajua kwamba akicheza bullshit au akifanya matakataka uko tayari kuachana naye, basi anakukubali, anakupenda, anasema yes, huyu ndo mwanaume anayetaka. Kwa sababu gani? Huyu mwanaume ni powerful, haogopi kunipoteza. Video yangu iliyopita itaelezea zaidi kwenye hili swala. Kwa kama unatamani maelezo zaidi juu ya hili, refer kwenye ile video yangu ya mwisho. Okay, sasa na skill ya pili ambayo inabidi ujifunze ni ukimya au silence. Ukimya ni maneno mengi ambayo hayajazungumzwa. Hata wewe ukikaa kimya, watu wakiwa wanazungumza, probably na wewe unazungumza kichwani kwako, si ndivyo? Sasa ukimya ni maneno mengi ambayo hayajazungumzwa. Ndio. Ukiona ni aina ya mwanaume ambao huwezi ukakaa kimya, huwezi ukahandle silence, ni lazima uongee muda wote, ndivyo. Maana yake ni nini? Especially ukiwa na wanawake, maana yake ni kwamba unasema mimi nina udhaifu ndani yangu ambao ni lazima nizungumze ili kuficha ule udhaifu, kwa sababu wanaume ambao ni powerful, wanaume ambao wana nguvu, wanaume ambao wana energy, wanaume ambao wanajiamini hawahitaji kuzungumza sana, kuongea maneno mengi.
Hii ile tatizo nimelinotice sana kwa wanafunzi wangu wengi mbona wa coach, unakuta amefuata hatua zangu zote zile ambazo namfundisha, amefanikiwa kuchukua namba, amefanikiwa kumconvince mwanamke mpaka akakutana naye, alafu mwishoni anaharibu anapoenda kwenye dates, kwa sababu unapokutana na mwanamke pale ndo time ya wewe kuonyesha kwamba wewe ni powerful, wewe ni mwanaume. Sasa badala ya wewe kukaa kimya na kumruhusu mwanamke azungumze, badala ya wewe kukaa kimya na kumpa time mwanamke kubwabwaja na kujieleza na kukuambia yeye ni aina gani mwanamke, na whether uwekeze nguvu zako, muda wako na energy zako, wewe ndo unafika pale unafikiri ndo time sasa wewe kujiprove kwamba wewe ndo jamaa. Kwa hiyo unafika pale unaelezea maisha yako yote kuanzia ulivyozaliwa, ukasoma wapi, ukaishi wapi na ukafanya kazi gani. Actually hii kitu inaweza ikaonekana kama ni strength, yes, ndo mwanamke sana ananijua kwa sababu date ni tunafika kujuana, lakini actually ni wrong. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye hamjui, hamuelewi, hawezi kumfigure out. Kwa Kiingereza tunasema mwanaume ambaye ni mysterious. Sasa ukiwa ni mwanaume ambaye unajifunza kukaa kimya na kutokujieleza sana na kutokujitetea sana kwa mwanamke, especially mkiwa kwenye date au mkiwa mmekutana tu kwa mazungumzo ya kawaida, zungumza, mwanamke anasema huyu jamani wa aina gani? Wanaume wengine wengi wakifika kwangu wanajieleza, lakini jamani tofauti, sababu yeye akifika kwangu amekaa kimya, ananisikiliza. Na wanawake wanapenda kuzungumza actually, ukiwapa muda wa kumsikiliza, yani wanawake wanazungumza sana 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 sana. Kwa ukimya ni maneno mengi ambayo hajazungumzwa, na ukimya unakupa nguvu. Ukiona ni lazima uzungumze sana, actually maana yake ni kwamba unahisi wewe ni dhaifu, kwa unategemea kule kujisifia kwako, kule kusema nafanya kazi TBC, oh namiliki hichi namiliki kile, oh na gari hili na gari lile. Yani ukifikiri kwamba ndo unamimpress mwanamke, actually kumbe wewe ndo unajishusha thamani kwake. Imagine mwanaume mfalme anafika kwa demu wa kawaida anaanza kujielezea, si ndivyo? Kwa weka kichwani kwako kwamba mfalme hajielezi, sababu wewe ni mfalme. Kaa kimya, sikiliza. Okay, sasa tuna move on, tuna move fast, tuna move na speed ya mwanga, tuna move na speed ya light. Sasa cha tatu, skill ya tatu ambayo ni very important ni discernment au uwezo wako wa kung'amua mambo. Wanaume tunasifika sana kwa kuwa na hekima na uwezo wa kung'amua mambo. Mwanamke wako atakufuata akwambie hivi, babe, naona nimekutana na hichi na hichi na hichi, naomba unishauri nifanye hivi na hivi na hivi na hivi, kwamba anaamini kwenye hekima yako, anakusikiliza hekima yako. Kwa mwanaume ni lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kung'amua mambo. Sasa ili uweze kuwa mwanaume ambaye ni powerful, ili uweze kuwa mwanaume ambaye una nguvu na una uwezo wa kucommand na kucontrol watu, especially mwanamke, ni lazima uwe na uwezo mkubwa wa kung'amua mambo. Sasa wanaume wengi tumefall kwenye mtego au tumefall kwenye trap, si ndio, ya kuangalia maziwa, sura na makalio. Yaani hivi ndio vitu vitatu ambavyo wanaume wengi tumefall kwenye trap. Yaani nashangaa sana kuona mwanaume anaamua kwamba kwa sababu ana maziwa mazuri, kwa sababu ana makalio makubwa, ni kwa sababu ana sura nzuri, basi huyu ndo mwanamke sahihi. Inabidi niwekeze nguvu zangu, inabidi niwekeze attention yangu, inabidi niwekeze energy yangu kwake kwa sababu ni mzuri. Umeona yale makalio, mshikaji wangu, yaani yule demu ana makalio, mwanangu ana chuchu saa 6. Kwa uko radhi kupoteza muda wako, nguvu zako na resources zako na hela zako kwa sababu tu mwanamke ana makalio. Na hii ndio tatizo linalotukuta wanaume wengi sana, especially ma Gen Z, hawana uwezo wa kung'amua, kujua kati ya mwanamke ambaye ni wa kuoa na mwanamke ambaye unafika unakula alafu unapita unamwachia mwenzako. Sasa sio kila mwanamke ni wa kuoa au wa kuwa naye kwenye kimapenzi au kuwa naye kwenye mahusiano. Actually hizi pisi kali ndo pisi ambazo zitakukosti muda mwingi, zitakukosti energy nyingi, zitakukosti hata mental health. Unaweza ukachanganyikiwa kwa sababu una date hizi pisi kali. You understand? Kwa kuwa aina fulani ya mwanaume ambaye uko reserved, kuwa aina fulani ya mwanaume ambaye kabla ya hujawekeza kwa mwanamke unamjudge kwanza. Ukienda kwenye date unamsikiliza, unaangalia kichwa chake kina nini. Mfano mzuri ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amedeti na amezaa na wanawake wazuri wenye makalio, wenye chuchu, wenye sura nzuri, lakini mwisho wa siku angalie wapi amesettle. Amesettle kwa Zuchu ambaye ni mtoto mdogo, bado anakuwa. Actually Mondi ana uwezo wa kumfundisha na kumwelekeza na kumwambia usifanye hivi, fanya hivi.
sababu bado ni mdogo, bado hajaharibiwa na ulimwengu. Hivyo basi, na wewe ukifika na kwenye kufanya maamuzi yako ya kuwa na mwanamke, usiangalie chuchu na makalio na nini, kuwa na uwezo wa kung'amua. Ben Pol alishasema uzuri sio sura, ni tabia. Kwa mwanamke wa kuoa ni tofauti sana na mwanamke ambaye utaenjoy naye, uta have fun naye. Right, sasa skill ya nne ambayo inabidi ujifunze ni kuwa na charisma au tuseme mvuto, charisma na utu au personality kwa Kiingereza. Sasa kuna wanaume ambao wamezaliwa na charisma, yani kuna wanaume ambao toka wako wadogo wako charismatic, yani wanaweza wakazungumza na watu wakavutia watu wakachekesha watu, wanavutia, yani hiyo hao waga ni special, ni aina fulani special. Lakini wengi wetu including me, hata mimi ilibidi nijifunze kuwa charismatic. Sasa kuwa charismatic maana yake ni nini? Mwanaume ambaye ana charisma, ili uwe na nguvu inabidi uwe na charisma na uwezo wa kuzungumza na watu mbalimbali, uwe na uwezo wa kuvutia watu. Ukiwekwa kwenye jukwaa ukazungumza, watu wanasema yes, yule ni mwanaume mwenye power. Angalia mapolitician, angalia wanasiasa, angalia wazungumzaji, angalia wanamuziki, wana ile charisma, wana ule mvuto, wana ule kitu tunaita magnetism ambayo inawavutia sasa wanawake na watu kwao. Sasa ili kupata charisma, ili kupata mvuto, ndio inabidi uwe ni mwanaume ambaye una experience. Sasa experience unaipata wapi? Experience unaipata kwa njia nyingi sana. Njia ya kwanza ambayo ni widely known na kila mtu anaijua ni kwamba kusoma sana, kusoma sana, soma sana, soma vitabu, soma novels, soma hadithi, soma, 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 soma. Ukisoma unapanua ubongo wako, na hata ukizungumza, si ndio? Kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, kilichomjaa mtu ndio kinachomtoka. Ukizungumza unakuwa unazungumza hekima, unazungumza wisdom, unazungumza maneno ambayo yanavutia watu. Oh, okay, huyu jamaa anaongea vitu ambavyo sijawahi kusikia, basi huyu jamaa ni special. Sasa na njia nyingine ambayo itakuongezea mvuto au charisma ni ku experience, kwenda out there na kujifunza mambo na kuzungumza na watu mbalimbali, ku move kwenda sehemu mbalimbali. Ukikutana na dereva toyo, zungumza naye, msikilize, pay attention. Kuna vitu viwili vitatu anajua ambavyo unaweza ukajifunza ukaweka kwenye store yako ya hekima na maarifa au na stories. Na kingine ni kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tembelea maeneo, tembelea sehemu za utalii, toka hata kutoka Arusha nenda Dar es Salaam kwa miguu hata, au panda toyo au panda gari, whatever. Move, zungumza na aina mbalimbali za watu, sikiliza story mbalimbali za watu, ili kesho na kesho kutwa umekaa na mwanamke kwenye date, una story nyingi interesting za kusema. Do you understand? Kwa charisma inatengenezwa, lakini kuna ambao wamezaliwa nao. Kwa jifunze sana, alafu pia move, kuwa na experience, ili kesho uwe na story nyingi nzuri za kuelezea. Hata kuna mtu ameongea joke, mtu ameongea utani, wewe unausikiliza ule utani, unauelewa vizuri. Hata kesho ukikaa na mwanamke unasema ule ule utani, hawezi akakwambia huu utani umejifunza kwa fulani da, hapana. Akishacheka akafurahi, sema huyu jamani ni funny, huyu jamani interesting, huyu jamani magnetic, huyu jamani charismatic. Sasa natamani kuwa na huyu jamaa. Na kukumbusha tena, like, comment, subscribe, bonyeza kengele ili notifications nikiposti tu video unakuwa wa kwanza kupata na kujifunza. Kwa polarity, kwa lugha rahisi sijui kwa Kiswahili, lakini ni kwamba ni kuwa mwanaume, si ndio? Lazima kuwe na polarity, yani kuwe na utofauti kati ya mwanamke na mwanaume, ndio? Kwenye hayo mahusiano inabidi uwe mwanaume sasa, u create the polar opposite, ili hasi, ili umeme upige shoti, ili kuwe na mvutano, inabidi hasi na chanya zifanyaje? Ziungane. Ndio maana actually ya polarity, yani hasi na chanya. Tuseme mwanaume ni chanya na mwanamke ni hasi, ili hizi ziweze kuvutana au sumaku ziweze kuvutana, inabidi kuwe na polarity, yani kuwe kuna utofauti, yani huku ni mwanaume, huku ni mwanamke. Sasa ukiwa kwenye mahusiano au ukiwa unazungumza na mwanamke au ukiwa una interact na wanawake au na watu, ili uonekane powerful, inabidi uonyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Sasa unaonyeshaje kwamba wewe ni mwanaume? Kwa kuongoza mazungumzo. Wewe ndo unachagua yaende wapi, sasa hivi mzungumzie nini, unauliza maswali gani, unajibu maswali gani, you understand?
Na pia sauti yako, ongea kama mwanaume, ongea na sauti nzito ya kiume. Afu pia angalia watu machoni, angalia watu machoni ukiwa unazungumza nao. Afu kingine pia, simama kama mwanaume, jiamini, take pride, kuwa na confidence. Yani hii yote ina create polarity. Hii inamwambia mwanamke kwamba huyu ni tofauti na mimi, si ndio? Afu pia avoid vitu kama ku gossip au kupiga umbea na wanawake na kupiga umbea hata na wanaume wenzako. Yani hii inaua ile polarity. Afu avoid sana kujieleza au kulalamika kwa mwanamke. As a man, kitu pekee ambacho mwanamke wako ambaye inabidi ajue ni kwamba nakuja, jiandae, nakuja tuonane, au tuende sehemu, au nakuja tufanye mapenzi. Hii ina create polarity. Kwa fanyia kazi hizi skills na utaona mabadiliko kwenye dating life yako, na utakuwa the guy ambaye wanawake wanamheshimu na wanaume pia wanamheshimu na kumkubali. Cheers.